Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hii leo tukiwa na daktari pamoja na mtaalamu wa lishe tukiwa tunaangazia tatizo zima la homa na mafua. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, daktari alikuwa anatueleza kuhusiana na dalili. Sasa nikija kwako tena daktari, tunataka tujue dalili hizi ambazo umetueleza kama joto kupanda, kama kutoka kamasi, kichwa kuuma, iwapo mtu atazidharau asizitibu kwa wakati unaofaa, pengine kuna hatari gani?
Hiyo ni swala nzuri, manake tumesema hizo dalili zinaweza kuwa zinaangazia sio homa peke yake. Inaweza kuwa tuseme dalili ya joto kupanda inaweza kuwa ni malaria, inaweza kuwa uko na pneumonia, inaweza kuwa shida sio hata mapua, ni kifua. Inaweza kuwa magonjwa za aina mbalimbali. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ndio tuseme kwanza unaweza pata complication kama joto kwa mtoto. Usipochunga joto ambaye imesababishwa na chochote, watoto wako na ile risk ya kupata convulsion ama wanaweza pata pia convulsion ndio common sana, wanafanya kama convulsion tunasema ni kutisika kama kifafa hivi,
Mwili kama vile dalili za kifafa.
Kama za kifafa. Anaweza enda apate aende into a coma juu ya joto. Kwa hivyo mtoto ni vizuri kuangalia joto. Kwa hivyo utaangalia hiyo joto vile tu unaangalia joto ya malaria ama joto ya chochote. Na tunaweza ongea juu baadaye tukisema vile unaweza tibu.
Daktari, kuna kitu kimoja ambacho wazazi wengi hawakitilii maanani. Mtu anakuja tu anamshika mtoto kichwa, pengine anasema joto lake si baya, anaweka mkono huku, joto lake si baya. Pengine utajuaje kwamba hili joto limepita kile kiwango ambacho hakistahili kuwa? Mtoto ana mafua tu, ana mafua, anakohoa kohoa kidogo, lakini joto linapanda kila ukimshika ni hivyo. Pengine ni muhimu kwa kila mzazi hivi sasa kununua angalau kifaa cha kupima mtoto nyumbani.
Tuseme Mwanahamisi, wale watu naona wako na shida sana ni labda wazazi wa wale wako na mtoto wa kwanza lakini wale ambao wako na watoto kadha, wale wanakuwa na wanaweza jua mtoto wake kama ako na joto. Kwa hivyo hiyo ni mzuri, manake sio kila mtu ambaye anaweza afford ile kifaa,
Lakini unajua si bei ghali kama hicho kiko hapo daktari.
lakini ni vizuri ukiweza kuwa na ile thermometer. Ikipita 37.5 sasa kuna shida. 37.5 kwenda chini, hiyo ndio tunasema normal. Ikienda 37.6 inaenda 38, 39 iko juu. Na tuseme joto ni dalili, hatujui haswa shida ni gani. Kwa hivyo joto ni dalili ya kusema mwili iko na shida. Kwa hivyo inasema warning, joto iende chini na pia na wewe uende ujue kwa nini joto.
Inakupatia warning kwamba hapa mambo hayako sawa.
Lakini tunasema uwezi gojea uende hospitali ndio joto ipelekwe chini kwa hospitali. Lazima wewe kama mama ama baba ama ule anachunga ule mtoto ama wewe mtu mzima ufanye bidii joto iende chini. Kama ni watoto lazima uweke kitu baridi, upanguze, utoe nguo pale, na unaweza nunua hata dawa kwa duka umpatie. Joto lazima ipelekwe chini haraka iwezekanavyo, hata kama hujui ni sababu gani. Haya,
Daktari, wengine mnasema tuweke mtoto kitambaa baridi, wengine wanakuambia cha maji moto. Ni ipi?
okay, unaweza weka okay, unaweza weka yoyote, lakini sana sana ile tunataka uweke warm, warm, tuseme warm. Maana moto, unajua mtoto ni 6 months. Moto aje? Ni moto aje? Waona? Tuseme warm, weka warm, eh? Uweke warm na tunaita tepid sponging. Una sponge, una sponge, una sponge, alafu ukisponge, alafu hiyo evaporation ndio inafanya hiyo joto iende chini na alafu kuexpose, una expose yule mtoto. Kuna swala nirudi pale. Usipoenda hospitali uko na zile dalili, unaweza pata complication za homa na mafua. Kama maana hapo ndipo tunaongelelea juu ya homa na mafua, unaweza pata complication. Tumesema maneno ya joto, Zile viini ama hiyo infection ama maambukizi inaweza panda sasa itoke kwa ulikuwa na koo iende kwa masikio. Unaweza pata ile tunaita otitis media. Sasa umepata infection imetoka kwa koo ama mapua imeenda kwa masikio. Haya. Kwa uso kuna mahali tunaita sinus. Huku kwa usoni kuna sinus, ambao sinus ni kama pango ama pango kwa mfupa, lakini zimeshikana na pua. Ukipuliza hewa, hiyo hewa inaenda kule kwa zile pango huku kwa mapua na kwa uso. So hiyo infection inaweza enda kwa upate sasa sinusitis, ile tunaita sinusitis. Watu wanasema niko na sinus, lakini sinus ni zile pango.
Kwa hivyo mara nyingi hiyo sinusitis imesababishwa na mafua. Inaweza kusababishwa na mafua ambayo hayajatibiwa.
Inaweza exactly.
Okay.
Tena inaweza teremka iende kwa kifua. Sana sana sio common cold, sana sana influenza, maana tulisema influenza iko more serious, inaweza teremka iende chini kwa kifua. Kwa hivyo unaweza ona mtu sasa amepata ile tunaita lower respiratory tract infection ama anapata pneumonia. Kwa hizo sasa ni complication ambazo unaweza pata kama utaenda kwa daktari utibiwe ama ununue dawa. Siku hizi Mwanahamisi, kama common cold unaweza enda kwa chemist. Kulingana na sheria hapa, kuna wale tunaita clinical pharmacist. Anaweza kuongea na wewe ajue dalili na kupatie dawa zile tunaita over the counter, ili umekubaliwa kununua over the counter. Kwa hivyo sio lazima mtu aende kwa daktari halisi, anaweza enda kwa chemist aelezee vizuri, wale ambao wako registered, wako na uende pale atajua hizo dalili na atakupatia dawa, sio lazima uende kwa daktari. Lakini tumesema lazima kama sio kitu unaona inaenda uende kwa utafute usaidizi. La sivyo utakuja sasa kwa ENT. Mtakuja sasa uko na ear infection na uko na sinus infection, ama unaenda kwa daktari wa kifua uko na chest infection.
Daktari, huu ni mtu ambaye mara kwa mara anapata tatizo la homa na mafua na amezoea kwenda tu kwenye chemist kununua dawa. Ni sawa aendelee na maisha hivyo ama kuna hatari hapo? Ni ishara kwamba kuna tatizo ambalo linastahili kumwona daktari?
Sasa sijui dalili zake, kama ni homa na mafua, ako na joto, anafungana, ako na makamasi, amesikia kama ako na kichwa inagonga, basi hatuwezi sema aende kwa chemist kila saa. Lazima aone daktari.
Pengine akishatumia ile anajuazi ana dawa yake. Kuna mtu asema mimi nikiwa na mafua nina dawa yangu natumia. Ana dawa yake anatumia.
Sasa hapo kuna hatari sana, maana kuna dawa kuna wagonjwa wengi, kuna dawa akinunua dawa fulani sasa hataweza enda kwa daktari tena. Yeye ananunuanga ile dawa. Unaona mtu amekunywa dawa miaka 5, miaka 10, kale kadawa tu anajua mimi niko na dawa yangu.
Dawa yangu.
Sasa siwezi sema usinunue, lakini ningesema hivi, kuna dawa aina ambazo zinatakiwa kutumika kwa muda mfupi. Kama kuna dawa tunaita steroid. Kuna watu wanatumia steroid, tablet ya steroid. Sasa unaona ametumia steroid miaka 10, miaka 20 na atakuwa na risk ya kidney disease. Na ananua ile dawa na iko bei rahisi sana. Kuna watu wengi wanatumia zile dawa, anajua mimi niko na dawa yangu, lakini zile hata spray, kuna spray ya mapua ambazo tumesema usitumie zaidi ya siku 5 ama siku 7. Kwa hivyo mimi nikupatia prescription ama ile prescription akanunue dawa, nakwambia rudi baada ya wiki 2 ama 3. Watu warudi wanaendelea na ile dawa, na ile dawa ilikuwa ya siku 3. Wakirudi unakuta sasa wamepata madhara ya dawa ama complications za dawa. Kama sasa kuna spray ambao watu wanatumia sana, ukitumia sana mapua zinaendelea kufungana. Kwa hivyo unakuwa na permanent umefungana, na itabidi labda hata ufanyiwe surgery ndio mapua yako ifunguliwe, maana imefungana kabisa. Kwa hivyo ningesema ni vizuri mtu kama kuna dawa unatumia, yes, uende kwa either the clinical pharmacist ama uende kwa daktari yeyote, lakini usitumie ile dawa mwenyewe useme mimi najua ile dawa yangu.
Ile I think naweza sema utumie ni tiba za lishe za Azolla. Hiyo naweza sema mimi najua ile yangu na kunywa ile tangawizi. Lakini hizi ni dawa ambazo zimetengenezwa, zingine zina madhara ukizitumia bila uadilifu.
Tukisalia katika hilo swala, kuna mtu hapa anasema mtu ukiwa na homa mara kwa mara mpaka unamea vitu kwenye mapua utasaidika vipi? Pengine mwanzo umweleze hili tatizo ni nini.
Sasa hiyo sio homa, hiyo ni ile tunaita allergy, allergic rhinitis. Sasa allergic rhinitis kuna vile una react, tuseme una react. Kuna vitu tunaita pollen, kuna chemical, kuna hii pollution, unaona hii Nairobi imejaa pollution, kuna chemical watu wanafanya kwa factory, kuna mtu ameweka kuku, kuna zile vumbi kwa kuku, chumba za kuku ama kwa ng'ombe, kuna mtu anauza simiti pale kwa hardware, kuna zile vumbi zile tunaita allergens. Sasa ukipuliza zile allergens unaweza kuwa na complication kwa mapua. Unaanza kuvimba zile nyama ndani. Maana ni sasa ile si common cold na sio infection. Sasa hii tunaita inflammation na ni chronic. Na tiba ya kwanza ni kuepuka sababu ile inakufanya allergy. Tuseme wewe ni perfume ama mtu anavuta sigara karibu, unapiga chafya nini, unatoa makamasi, unafura, unafungana. Ukiepukana na uvutaji wa sigara ama kukaa na mtu anavuta sigara, basi labda utakuwa sawa. Lakini ukikaa miaka mingi hiyo shida inaendelea, itabidi sasa nyama zimemea na huyo atabidi aone daktari wa ENT, labda afanywe scan kama zimemea mingi, maana kuna aina mingi, kuna tunaita turbinates, kuna tunaita polyps. Inawezekana labda apatiwe dawa kama spray ambayo anatumia kwa muda na tablet ambayo anatumia kwa muda, tunaita antihistamine. Hizo zikishindikana, inawezekana labda afanywe operation ya kutoa zile nyama. Kwa hivyo labda ningesema aende kwa ENT afuatiliwe ndio ajulikane vile atapata tiba halisi.
Na mwingine anauliza ni kitu gani kinamfanya mtu anakuja kupoteza uwezo wa kunusa anapokuwa na mafua?
Okay, sasa ukipata mafua kuna pale hapa tu kwa katikati ya macho hapa hapa nimedunga pale. Hapo ndio kuna zile nerves za smell. Huku kwingine kwa pua yote Mwanamisi hakuna smell. Ni hapa tu kadogo sana. So ukiwa na inflammation ama ukiwa na ile mafua ama ukiwa na ile common cold ama ukiwa na infection ama ukiwa na allergy, zile nerves zinaathirika. Zikiathirika, ile sense of smell inapotea. Unaweza kuwa na zile nyama pia tumeongelelea juu ya inaitwa polyps ama hizo zinaitwa turbinates. Hizo pia zinaweza poteza sense of smell ama ile harufu. Kwa hivyo ningesema huyu aende kwa daktari wa ENT, labda aangaliwe, labda apigwe picha, aonekane kama labda kuna nyama zimefunga. Lakini kuna kitu ningetaka kuongezea pale. Kuna yule nerves zake zilikuwa damaged. Sana sana tuliona wakati wa corona watu walikuwa na shida ya smell. Kwa hivyo hana nyama, hana growth, hana kitu iko ndani. Ni ile virusi ambayo zili damage pale. Na sasa hiyo sasa ni kuna dawa anaweza pata, lakini kuna kiasi fulani ambao hairudi ama inarudi tu kidogo. Labda kuna hapa kwa lishe kuna kitu ambayo inaweza msaidia. Manake wakati wa corona watu walikuwa wanasema ndio irudi, unajaribu kustimulate. Unaweka kama hizi onions, unaweza hii kitunguu saumu, unanusa ile ndio ina stimulate. Ni kama wakati umevunjika mguu unafanya physiotherapy ama mkono. Sasa physiotherapy hapa unanusa zile harufu tofauti tofauti, tuone kama ile nerve itaamuka. Kwa hivyo ningesema yeye tu aende kwa daktari wa ENT aangaliwe na watajua safari ya ile watafanya ndio labda abahatike kunusa tena.
Jemima, pengine upande wako mtu kama huyu anasaidika vipi? Daktari ametudokezea tu, ni kweli mtu anafaa kutumia vitu kama hivyo ili kurudisha tena ule uwezo wa kuweza kunusa?
Ni kweli, kwa sababu anahitaji kustimulate hiyo nerves.
Kuna viungo ambavyo vina harufu kali sana.
Mfano?
Kwa mfano, hii ni lemongrass. Lemongrass ina harufu kali sana. Pia hata limau na ndimu, rosemary, tangawizi, vitunguu vile ambavyo daktari amesema, kitunguu maji, kitunguu saumu, hivi vote. Mtu anaweza weka maji moto kwenye beseni au ndoo, alafu akajifunika kwa kitambaa ili aweze kuvuta mvuke. Yeah? So hapo ndani ya hiyo maji moto unaweza weka rosemary kwa mfano, au lemongrass au karafuu, hizi vitu zote ambazo zina harufu kali kali, na pia unaweka ndimu ndani, alafu unajifunika kwa kitambaa, unavuta mvuke huo.
Sasa hiyo ni kwa ule muda ambao uko nyumbani.
Aha.
Wakati pengine umetoka na unatumia muda mwingi nje pengine kazini, unafanya kitu gani?
Unatengeneza kinywaji ambacho unaweza beba, unaweza kunywa nyumbani au ukabeba. Yeah. Vinywaji vingi ambavyo vinasaidia na homa na mafua, unatumia maji moto kutengeneza, na unaweza changanya vitu aina nyingi. Wacha nianze na kile ambacho ni rahisi sana. Kile rahisi sana ni kuchukua tu ndimu au limau, unatia kwenye maji moto. Na sasa kwa mfano, Wakenya wengi wanapenda kutembea na hivi vikombe travelers mug za kubeba chai. Unaweka maji moto, unaweka ndimu ndani na unaweza weka asali kidogo. Asali ni antibiotic nzuri sana. Kwa hivyo unaweka asali, unaitumia kama sukari na pia ni dawa. Unakoroga alafu unaenda ukinywa. Yeah, hiyo ndio rahisi kabisa. Nyingine ni unasaga tangawizi. Sasa unachukua maji moto pia, unasaga tangawizi, unatia ndani na unaweka ndimu na unaweka asali. Yeah. Sasa unaweza enda ukiongezea, unaweza ongezea vitu vya aina nyingi. Kwa mfano hapa tuna manjano ambayo watu wengi wanaijua kama turmeric. Manjano ni nzuri sana kukabiliana na inflammation. Yeah.
Kama huyu ambaye atakuwa amefura huko ndani
Yeah, yule amefura, mtu ana vidonda vya kooni, vitu kama hivyo. Manjano ni nzuri sana. Watu wengi wanajua manjano kuitumia kupika chakula. Lakini pia manjano au kupaka kwenye uso kutengeneza mask.
ama kupaka kwenye uso,
Manjano inaweza tumika pia kutengeneza kinywaji ambacho ni kinywaji kizuri sana. Kwa hivyo unachukua maji, ni kama vile unatengeneza chai ya mkandaa. Yeah. Unachukua maji kwenye sufuria, unaweka manjano. Unaweza tumia ile ambayo ni powder au tumie ile ambayo bado ni ile inakaa kama tangawizi.
ile inakaa kama tangawizi.
Kama sasa ukipata ile inakaa kama tangawizi, unaweza igrate. Unaigrate kidogo kwenye maji, alafu unaacha yachemke kabisa, na unaweza ongezea tangawizi hapo ndani ya hiyo maji. Alafu kitu cha muhimu sana, kila wakati ukitumia manjano ni muhimu sana kuongezea black pepper, yeah, ambayo inaitwa pilipili manga.
Kwa nini?
Manjano ina kitu ambacho kinaitwa curcumin. Curcumin ndio ndio ile nitahitaji ile the main ingredient. Yeah, main ingredient kwenye manjano, kwenye turmeric. Na ili curcumin iweze sasa hii ni kwa sababu ya utafiti. Utafiti unasema ya kwamba ili iweze kuingia kwenye mwili, iweze kuwa absorbed, ni muhimu sana kuongezea black pepper. Yeah? Kwa hivyo unaongezea black pepper kidogo tu, unachukua hivi na kidole pinch. Pinch moja unaongezea kwenye hiyo chai yako, alafu unaacha ichemke kabisa. Ukimaliza unaweka kwenye kikombe, unanyunyizia limau au ndimu na pia unaweka asali, alafu unakunywa.
Kuna dhana mtu mwingine alikuwa ananiambia kwamba ukitaka mtoto mafua yaishe haraka unachukua pilipili manga unampa anusi, akichemua mafua nayo yanaenda yakiondoka. Ni kweli daktari?
Pilipili manga vile nilikuwa najua unachemua black pepper ama ukiwa na ilikuwa inatumika hivi.
Black pepper.
Si mtoto ameweka kitu kwa foreign body kwa mapua ama ni hizi ni maharagwe ama mahindi.
Kitu foreign body. Maharagwe, wengine wanaweka mahindi.
Yeah.
Sasa na unaiona na wewe unasema he, mimi siendi hospitali, mimi mama niende hospitali. Unamwekea hiyo, anapiga chafya, inatoka huku mbali, inatoka mbio. Sasa watu wanafanya hivyo.
Na inafanya kazi vizuri.
Niliambiwa na hao wagonjwa wengi wameshaniambia inafanya kazi, lakini wakati imeingia ndani inakataa. Hiyo ndio najua watu wanatupia. Kuna wengine pia wanasema ukiwa na ile bleeding, nose bleeding. Hao ni wagonjwa wananiambia, unajua watu kuna zile vitu wanafanya, nasema akiweka pale pia bleeding inaenda. Sijui hiyo sijathibitisha, lakini kuna zile unajua Vitu nyingi kama hizi spices ziko na matumizi mingi na watu wengi wana swear kwa ametumia
Sijathibitisha.
Ikamsaidia.
unajua kama mtu amesema imemfanyia kazi, sasa huwezi bishana. Maana yeye anasema ilinisaidia, nikakuwa na bleeding, nikaweka hivi, sijui nikapiga chafya ikaacha, sijui.
Haya, kuna mmoja hapa ukizungumza mambo ya bleeding anasema swali langu ni je, mtu anapokuwa na homa mpaka anaanza kupata kamasi nzito zenye damu, inaweza kuwa hiyo ni dalili ya nini?
Hiyo ni swali nzuri. So inaweza kuwa unajua una sneeze, kuna ile kuchemua sana. Watu wakichemua ama kutoa ile makamasi wanatumia nguvu sana, na ikiwa iko sio nyepesi, iko imeshikamana sana, so, sasa anajaribu kutumia nguvu hiyo, inaweza kuwa na bleed, inaweza rupture capillary hapa za ana bleed. Kitu ingine ni inaweza kuwa na ile tunaita secondary infection. Kumbuka hii homa ni virusi virus. Sasa unapata because kuna ile inflammation, sasa bakteria imeingia pale. Sasa bakteria ikiwa pale sana inaweza kuwa ana bleed, anaweza pata vidonda vidonda ambazo zina bleed. Tena hali ya anga ama kukiwa baridi sana, kukiwa joto sana, ile change inafanya mishipa inafura, inafanya nini? Ina constrict, tunasema kufura na kuconstrict, eh? Alafu inafanya sasa inapasuka. Kwa hivyo kuna sababu mingi, lakini ningesema hivi kabla toke pale, ukiwa unaona damu inatoka kwa pua na ni damu mingi, ni vizuri uende ukaone daktari. Na niseme hivi, ikiwa unaona damu inatoka kwa pua na inatoka kwa pua moja na una umri wa makamo, ni vizuri uone daktari. Manake saa zingine inaweza kuwa ni kansa ya aina fulani ambayo inaonyesha kwa uko unatoka damu kwa pua moja na uko na umri wa makamo. Ni very important usione tu ni ile nose bleeding ya kawaida ati kuna joto, na sana sana ikiwa pande moja. La mwisho, kama ni mtoto ukiona damu damu, kuna makamasi na ni pande moja, na labda kuna makamasi ya majano ya kijani kibichi pande moja, labda kuna kaharufu, hiyo ni kitu ameweka ndani. Hiyo ni kiti yako alikata sponge akaweka,
Kuna kitu ambacho hakifai kuwa ndani ya pua, kimeanza kuoza.
ameweka pale, ama kijikaratasi ama mahindi ama chochote ameweka. So hiyo ni vizuri pia kusema.
Kwa hivyo tumpatie pilipili manga achemue kitoke. Ama tumpeleke,
Hiyo labda ni emergency, siwezi sema kwa
tujaribu hiyo, ikishindikana ndio twende hospitali.
Sawa, unaweza jaribu. Najua kabla watu waje hospitali Mwanahamisi wameshafanya vitu mingi.
Kweli
Kuna zile ambazo hazina adhara yoyote, lakini kuna zingine we don't recommend, maana inaweza kuwa dangerous, eh? Kwa hivyo unaweza ukisema siwezi taka, sisemi mtu asiweke. Unajua anaweza mwaga ile mkebe yote ya hiyo black pepper. Kwa tumesema tu watu wanafanya hivi, lakini tuwezi sema kwa hii kipindi ati tumesema wakafanye, ati Mwanahamisi alituambia tukafanye.
lazima wafanye, ama sasa fanya hivi kuanzia leo. Sawa sawa. Jemima, umetueleza kuhusiana na michanganyiko ambayo watu wanatumia, tuseme kama ya manjano. Kuna mtazamaji hapa anauliza manjano ni nini?
Aha. Manjano ni turmeric. Yeah, ni turmeric.
Natumai utakuwa umejua. Sana sana watu wanapenda sana kutumia kwenye kupikia chakula kama tulivyosema, wengine wanatumia kwenye mchele wakitaka kubadilisha rangi na mambo mengine.
Aha.
Haya, huo mchanganyiko ambao umetuambia pengine wa manjano tuchanganye na tangawizi alafu na pilipili manga, ni mchanganyiko ambao unatumika kwa watu wazima ama watoto pia wanaweza kupewa, na kwa kiwango gani?
Na tangawizi. Aha. Aha. Pia watoto wanaweza kupewa. Uzuri wa michanganyiko hii, vitu hivi vyote si kemikali, ni chakula kizuri ambacho mwili itatambua kwa urahisi. Kwa hivyo hata watoto wanaweza kupatiwa. Na vile ambavyo utafanya ili watoto wafurahie, unaitengeneza vizuri. Kwa mfano, manjano hii turmeric unaweza itumia kutengeneza chai ya maziwa. Utachemsha maziwa yako vizuri, ukanyunyiza juu na ukaongeza black pepper kidogo na ukaweka pia asali na unapatia mtoto anakunywa.
Hiyo inasaidia katika mafua.
Inasaidia katika mafua. Yeah.
Inasaidia katika mafua kwa sababu mara nyingi ukiweka tu na maji ya kawaida mtoto ataona hii ni dawa, na unajua watoto hawapendi dawa. Lakini ukifanya hivyo atafikiria hata ni sharubati, kwa sababu unaweza mpatia ikiwa ishapoa kabisa.
Okay.
Yeah.
Kuna mwingine anauliza kwenye tangawizi ni sawa nikitumia tangawizi ya unga?
Aha, ni sawa kutumia ya unga kwa sababu labda unaishi mahali ambapo si rahisi upate hizi ambazo ni fresh. Ni sawa. Unaweza tumia hiyo, lakini wakati wowote ukipata ile ambayo ni fresh, ambayo bado iko kwenye mzizi hivi, hii ndio nzuri zaidi.
Okay. Yeah. Daktari, kuna mmoja hapa alikuwa ameuliza swali, nilikuwa nimelishika imenipotea, lakini anasema mtu akiwa na kikohozi, akikohoa anatoka makamasi mazito kila wakati. Inaweza kuwa ni dalili ya nini?
Inaweza kuwa dalili ya vitu mingi, manake ukikohoa kuna kikohozi ambacho kinatoka hapo kwa koo na kinaweza kuwa kimeshikamana, anaweza kuwa tu ni homa ambayo imekaa haijaenda kabisa. Anaweza kuwa pia ni dalili za magonjwa zingine ambazo zinaleta kikohozi kwa koo. Kama ingine tunaita acidity, reflux, anaweza kuwa pia ni allergy. Anaweza kuwa na ingine tunaita postnasal drip. Postnasal drip ni makamasi ambayo inatoka nyuma ya pua lakini inateremka kwa koo, inakunyonga. Ikikunyonga sasa unataka kutoa ile kohozi. La mwisho inaweza pia kuwa ni kikohozi, maana tujui ile swali vile amesema kama kikohozi inatoka hapa kwa koo ama inatoka kwa kifua. Ikitoka kwa kifua tena kuna sababu mingi, kuna pneumonia, kuna bronchitis, kuna asthma, kuna vitu mingi ambazo sasa kikohozi kinatoka kwa kifua. Kwa hivyo ukienda kwa daktari lazima tofautishe kikohozi kinatoka wapi haswa. Ni kutoka kwa koo kimekwamia pale ama kinatoka ndani ya kifua. Maana sababu ni tofauti.
Na huyu anasema mtoto akiwa na running nose nitatumia nini?
Okay, kama ni running nose unaona kama ni homa itaisha. Kwa hivyo anaweza tumia antihistamine. Lakini kama ni running nose, hiyo ni swali ambayo limebeba, maana watoto wanaweza kuwa na vitu ambazo zimefura kwa mapua tunaita adenoid, na wengi wanakuanga wakitokwa na makamasi haishi. So tunasema homa ambaye haishi. So ni kama ni homa haishi, maana homa tumesema siku 10, siku 14 inaisha. Hii ya huyu mtoto haishi. Kwa hivyo saa yote sasa huyo anaweza kuwa ako na sababu ingine, either allergic rhinitis ama kuna adenoids zimefura zimebana mapua.
Saa yote yeye anakamata. Kwa hivyo muhimu aende hospitali kamwone daktari.
Aone daktari wa ENT.
Narudi kwako Jemima. Na ni swali ambalo nilikuwa nimekuuliza mwanzo tukianza. Kuna mtazamaji anauliza, ni mchanganyiko gani mzuri wa mtu mwenye ako na shida ya ulcers na ana tatizo ya kutumia vitu vikali kama ndimu? Anaweza kufanya nini kutuliza kifua na mafua?
Aha. Sasa najua hilo ni swali ambalo huwa linakuja wakati mwingi. Mtu kama huyo basi akiwa kwa mfano hawezi tumia tangawizi kwa mfano, anaweza tumia lemongrass. Yeah, matawi haya anaweza tumia lemongrass kwa sababu itafanya kazi hiyo hiyo.
Na hii lemongrass lazima iwe ambayo haijakauka, manake kuna wengine hawezi kupata kwa haraka, lakini ukienda madukani unapata inauzwa katika vitengo vya viungo.
Unapata, yeah, na haina shida yoyote. Unaweza nunua ile imekauka au hii ambayo ni mbichi. Na lemongrass unaweza ichanganya na cinnamon. Cinnamon ndio hii, mdalasini.
Mdalasini,
Unaweza changanya na mdalasini. Mdalasini utaupata ukiwa powder au upate ikiwa hivi vijiti.
vijiti.
Yeah. So unachemsha pamoja. Kwa sababu ya shida ya tumbo usiongeze limau au ndimu, achana nazo, lakini ongeza asali. Yeah.
Alafu mtu anakunywa ikiwa iko moto ama ikiwa imepoa.
Ikiwa moto, unakunywa ikiwa moto. Na sasa hapo itafanya kazi mbili, kwa sababu hii lemongrass pia inatuliza maumivu ya tumbo. So itatuliza maumivu ya tumbo na pia itasaidia mambo ya mafua. Na Mwanahamisi, ningependa kusema ya kwamba ni muhimu sana kuzingatia asali hairuhusiwi kupatiwa kwa watoto walio na umri wa chini ya mwaka mmoja. Wanaweza pata aina fulani ya ugonjwa ambayo daktari labda anaweza tuelezea inaitwa botulism. Wanaweza pata hiyo reaction Kwa hivyo kwa mtoto wa umri wa chini ya mwaka mmoja, tafadhali epuka kutumia asali.
Akigonga mwaka mmoja tu anaweza kutumia.
Anaweza tumia asali,
Daktari, tueleze, manake tunajua nyumba nyingi hazikosi asali, haswa baada ya corona. Unapata wengine pia mtu hata anachukua kijiko cha asali anampatia mtoto.
anampatia mtoto mdogo.
Wanasema hiyo pengine ni dawa ya kuzuia kukohoa. Madhara ya mtu kumpatia mtoto ambaye yuko chini ya mwaka mmoja asali ni nini?
Unajua mimi ni daktari wa mapua na koo, eh? Si daktari wa pediatrician, si wa tumbo, lakini I think asali kuna chemical ambazo labda mtoto ana react, sijui sana pale, maana mimi nafika hapa naenda juu.
Unapanda juu
Lakini anaweza labda tumbo yake haijakomaa zaidi kudigest ama
kuweza kusaga.
Saga.
kusaga ile asali.
Okay, sawa sawa. Huyu ni Miriam kutoka Tanzania. Anasema nikiwa na homa na damu inatoka puani, shida ni nini?
Ni ile tu I think tumeongea tu pale.
Sasa huwa si damu kidogo, damu nyingi pengine.
Haya, tujui umri wake. Tumesema ukiwa wewe ni mtu mzima una damu inatoka sana na uko na homa, inaweza kuwa si homa ya kawaida, inaweza kuwa kuna uvimbe ndani ambao kunaweza kuwa na growths ambaye ziko ndani kwa mapua. Pia kunaweza kuwa kuna vitu ambayo kuna kitu tunaita septal spa, yani mfupa ambaye imegawa mapua mara mbili inakuwa kama iko na kidunde. So ukiwa na homa ukipiga chafya ama ukichemua, damu inatoka pale. Na kama ni damu mingi inaweza kuwa pia mshipa, ukiwa na homa kuna mshipa ambayo inakuwa nyepesi juu ya ule ugonjwa, inapasuka pale, inaanza kuvunja. Kwa hivyo ni vizuri kama akiwa na homa mara kwa mara anatokwa na damu mingi, aone daktari, aangaliwe, anaweza hata pigwa scan aonekane kama kuna vile anatomy yake, especially hapo tunasema septum, labda kuna vile imekaa haijakaa sawa, imekaa kombo tuseme, na akichemua basi na damu inatoka.
Sawa, tujibu hili swali la mwisho alafu turejee tena katika mada yetu vile tulivyokuwa tunaendelea kufafanua. Huwa anasema, namuuliza daktari, kwa nini mimi nikiwa na homa lazima nipate vidonda kwenye lips za mdomo?
Sasa hiyo ni homa ambao tulisema homa inasababishwa na virusi aina tofauti. Ile homa tulikuwa tunaangazia ni mafua ambaye ni common cold ambaye ni rhinovirus, na kuna zingine. Lakini kuna homa ingine watu tunaita homa ambaye inatoka na ile tunaita herpes simplex. Herpes simplex, kuna type 1 na 2 inaitwa type 1. Na hiyo ndio inatoka vidonda, unaona tu vidonda vidonda pale, na hizo tunaita herpes. Kwa hivyo anapata homa na anapata ile herpes. Kumbuka tena tulisema ukiwa na homa ama common cold, mara nyingi unakuwa virusi sio moja.
Kimoja.
Kwa hivyo anaweza kuwa na ako na hiyo rhinovirus pia ako na ile herpes pamoja, zimekuja pamoja. Hiyo sana sana ndio inatoa zile vidonda. Niseme kitu moja, inaweza pia ukiwa na stress. Ukiwa na stress, maana zi herpes zinakuwa kwa nerves, ndio inazifanya ziamuke. Kwa hivyo kuna zile tunaenda cold sores ama zingine tunaita sores za stress. Kwa hivyo anaweza kuwa ni sores lakini sio virus, ni stress. So ukiwa na ile stress zinaamuka. Na kuna watu wanajua akiwa very stressed anatoka na zile vitu. Kwa hivyo anajua ako na stress, apunguze mwendo.
Kwa hivyo ukiona hizo nini, unaweza dalili ya kwanza ujue kwamba inaweza kuwa ni stress.
Kweli.
Okay, sawa sawa. Naarifiwa kwamba kuna watazamaji kutoka Samburu wana maswali, lakini kabla ya hapo daktari, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Tulikuwa tunauliza ni kina nani ambao wako katika hatari zaidi ya kupata haya maambukizi ya homa na mafua. Maanake umetuambia kwamba hivi sasa hapa iwapo pana mmoja ana mafua, virusi viko kila mahali, lakini kuna mwingine hatopata, mwingine atapata. Watu wazima kuanzia umri wa miaka mingapi nao? Maanake tumesema watoto chini ya miaka 5 wako katika hatari. Hawa wazee ambao tunaishi nao, wao nao inakwenda namna gani?
Ukifika, unajua Mwanahamisi, ukifika miaka kutoka 60 ama 65, kinga yako inaanza kwenda chini. Hata nguvu zako zinaenda chini. Kwa hivyo hiyo ni miaka ambayo unaweza sema ukifika hiyo, tuseme kijumla, mfumo wako wa kinga umeenda chini juu ya umri wako.
Hata kama unakula vizuri, unakaa vizuri, tuseme kinga yako imeenda chini. Kwa hivyo huyo mtu labda ajikinge. Tuseme yule mtu ambaye pia anaweza patikana na hizi homa ni mtu ambaye kama sisi wa madaktari tunafanya karibu sana, mtu anakuja unamwangalia ako karibu sana, kama ni ENT, kama ni dental, kama ni wale wa macho, wako karibu sana na mtu. Kwa hivyo anapumua karibu, anatoa zile vitone karibu na wewe. Kwa hivyo na ndio tunasema labda mtu anafunga ile mask. Unaona, manake kuna zile kazi ambayo ukifanya uko na hiyo risk. Tena tunasema kuna wale ambao wako na magonjwa ile tunaita chronic illnesses. Uko na ugonjwa wa sukari, uko na kansa aina fulani, uko na kidney disease. Kuna dawa ambazo unatumia za very strong, kama hizi za chemotherapy zinaleta kinga yako chini. Kwa hivyo kama na hiyo ni ukiwa mdogo ama hata ukiwa mtu mzima ama mdogo, na pia labda hata HIV, mtu akiwa na HIV, hao wote ni watu ambao tunasema ni risk, wako kwa risk. Pia mtu mvutaji sigara, a smoker. Na smoker unajua kuna aina mbili, kuna ule ana smoke yeye mwenyewe na kuna yule ana smoke ya mwenzake ya second, ile tunaita second hand smoking.
Ya yule ambaye yuko karibu naye
Pia yule ambaye ako exposed na hiyo ako na high risk, eh? Na tulisema pia ukumbuke watoto kuna matangamano mingi ambao kwa shule wapi ndio wanapata, na kinga yao pia iko chini. Na yule mtu ambaye pia anafanya kazi mahali hadharani sana, labda uko kwa supermarket, labda uko kwa soko, labda uko kwa matatu, kwa viini ni mingi ambazo unavuta kwa mapua, na kwa hivyo wewe uko kwa riski ya kupata zile homa. Tumesema I think pale kuna swala tu, unajua mimi ni mtafiti, kuna swala tu ambao hata mimi kwa usomi wangu sijaona kama kuna mtu genetic yake apati hizi homa. Labda iko, lakini tuseme labda ni swali nzuri tufanye utafiti, lakini watu wengi kwa maisha yao lazima apate homa kwa maisha yake.
Sawa sawa, tutarudi tuendelee muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa naarifiwa tuende upande wa pili tupate matangazo ya kibiashara, alafu tutarejea. Jemima, kuna maswali mengi tu hapa na kuna swali ambalo limekuwa likiulizwa miaka na miaka, lakini tukirejea nitakurushia ili uweze kulitatua. Mtazamaji, tunarejea hivi punde, usiende mbali.